Na ndugu zangu, naomba niwahakikishie hakika kazi nzuri iliyofanywa kwenye sensa ya watu na makazi imejidhihirisha hapa juzi tu tulipopata na janga lile kubwa la maporomoko ya udongo, mawe, miti ambayo yalileta maafa makubwa sana kule Hanang katika kata ya Katesh, Gendabi, Jorodom, lakini na eneo la Ganana. Na nitawaambia tu, ninawashukuru sana ndugu zangu wanasongea kwa kuwa wamoja, tukishirikiana na Mheshimiwa Rais katika janga hilo la kitaifa lililotokea. Ili kuwaonyesha shughuli hii iliyofanywa wakati wa sensa ina msaada mkubwa kiasi gani. Tulipokuwa kule Hanang, kuna baadhi ya vitongoji katika vijiji mafuriko yameondoka na nyumba zote. Tumepata maafa, vifo 79. Ni kama asubuhi muamke, kitongoji kimoja kilichoko kwenye kijiji chenu nyumba zote ziwe zimehama, haijasalia hata nyumba moja. Na ni kama vile, fikiria tu kitongoji unachotoka, uamke asubuhi, hakuna nyumba, hakuna mtu, hakuna mbuzi, hakuna kuku, hakuna jembe, hakuna shoka, hakuna kitu chochote. Pamebakia kuwa uwanda mtupu, na juu ya uwanda ule pamepangwa mawe makubwa ambayo mtu hawezi kuyanyanyua. Nawapa huo mfano. Pamepangwa mawe na tope kubwa. Ndicho kilichotokea kule Hanang. Unajiuliza, utajuaje mahali hapa alikuwa anakaa nani? Kama nyumba zote zimefanya nini? Zimeondoka. Hakuna hata mti uliobakia. Hakuna mti hata wa mwembe, wala msonobali, wala mti sijui mti maji, wala sijui mti mbao. Hakuna hata mmoja. Wala alama ulioiweka wewe kwenye nyumba yako, ukifika hapa kijiji fulani pana mti mkubwa, kata kona, nenda kushoto, hakuna. Kila kitu kimefanya nini? Kimeondoka. Na ardhi ile imefunikwa yote na mawe na tope yote. Niwaambie ndugu zangu wanasongea, kilichotusaidia ni ramani za satellite zilizopigwa wakati wa sensa ya watu na makazi. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu. Kupitia ramani ile, tulipoenda kuzifungua zile ramani, tukachora yale maeneo ambayo nyumba na kila kitu kimehama. Ramani ile imetuonyesha kila pointi ambayo kulikuwa na nyumba na jina la mkuu wa kaya na wanakaya waliokuwa wanakaa pale na mbuzi na ng'ombe na bata na kila kitu. Wakati wa sensa tulikuwa tunahojiwa, una baskeli? Si mnakumbuka ndugu zanguni? Taarifa zile zote zilikuwa zinawekwa kwenye mtandao. Hawa wenzetu wamefanya kazi kubwa sana, tena tuwapigie makofi ya nguvu. Ulikuwa unaulizwa una wake wangapi? Na mwenye wake sita alikuwa anasema nina wake sita. Mwenye wake watatu anasema nina wake watatu. Nina mke mmoja alikuwa anasema nina mke mmoja. Una watoto wangapi? Taarifa zote ziko hapo. Una mbuzi, kila mtu alikuwa anasema mbuzi alionao. Kama una pikipiki, kila mtu alikuwa anasema kitu alichonacho. Unamiliki duka, kila mtu alikuwa anasema anachokimiliki pale. Ndugu zangu, vitu vile vyote vipo kwenye ramani na taarifa ya utaalamu wa hali ya juu. Na taarifa ile, kwa sababu tulifanya pia anwani za makazi, inatuonyesha mpaka ramani, huu ulikuwa mtaa unaitwa hivi, huu ulikuwa mtaa unaitwa hivi, kwenye mtaa nyumba ya kwanza ya fulani, nyumba ya pili ya fulani, nyumba ya tatu ya fulani. Makofi kwa rais wetu na serikali yake.